Kuna aina mbalimbali ya mazoezi. Sisi kama wanajamii, kutokana na kampeni hii, inabidi tuendelee kuyaendeleza katika maisha yetu ya kawaida kutokana na vyakula tunavyokula, lakini mazoezi ni ya muhimu. Tunashauriwa kitaalamu nusu saa, iwe asubuhi au jioni, tenga muda wako kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kuna mazoezi ya aina mbalimbali kutokana na umri wako, kutokana na jinsia yako. Lakini tukizingatia hapa kwenye umri, kuna mazoezi ya kutembea. Unaweza ukajipangia kwa siku unatembea labda kilomita 1 kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine, na unarudi, unaoga, unajiandaa, unaendelea na shughuli zako. Lakini pia kuna kuruka kamba, unaweza ukajitengea nusu saa unaruka kamba. Kuna kupiga push up, unaweza ukajitengea kwa siku napiga push up ngapi, kwa mwezi napiga push up ngapi. Yaani at least ndani ya wiki moja katika zile siku 7, tumia siku zako 3 na utumie nusu saa kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.